Okay, habari gani mwananchi, habari gani mwana Young Africans? Nataka niwajuze kitu kimoja katika tetesi za usajili na usajili ambao unaendelea hivi sasa. Basi Da Young Africans wameweza kufanya kitu kikubwa sana. Usajili wa Prince Dube na Chama umeweza kumtoa mtu Marekani, unalijua hilo? Basi tupo na mshikaji kutoka Marekani na amekuja hapa Dar es Salaam na yupo mitaa ya Mbezi. Tumekuja kupiga naye story, kitu gani ambacho kimemvutia zaidi mpaka akatoka Marekani kuja Tanzania kufuatilia usajili wa Da Young Africans. Mimi ni Ngenya TZ, nyuma ya kamera ni Abdul Majid. Nitafika kwa ndugu yetu na tumekuja kupiga stori mbili tatu kuhusu mambo ya usajili yanayoendelea sasa hivi hapa Tanzania, na tuweze kujua mambo mengi sana kuhusu yeye, kuhusu huko alikotoka, kuhusu familia yake na kuhusu mpira jinsi anavyofuatilia. Sasa ngoja nipige nao stori ndugu zangu. Inakuwaje bro?
Ah, safi brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ah, karibu.
Da, asante. Ah, vipi bro?
Huyu bwana hajui Kiswahili.
Ah, Kiswahili hajui kabisa.
Huwa mimi ndo namtafsiriaga.
Ah.
Kwa sababu yani kidogo si unajua ametoka mbele huko.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo mimi ndo namtafsiriaga kidogo, kwa kama una lolote unaweza ukaniambia afu mimi nikamwelekeza.
Basi haina shida. Kitu ambacho cha kwanza nataka nikuulize, pale mbele kuna Dube.
Prince Dube nimeona katambulishwa jana usiku.
Kuna Pacome. Ya, kuna Pacome.
Kuna Pacome, Kuna Aziz Ki pale, kuna Chama.
Kuna Aziz Ki. Alafu kuna Chama.
Alafu nyuma kuna Mudathir Yahya. Alafu huko nyuma zina nyuma ya Mudathir kuna Aucho Doctor. Umeona?
Ndiyo.
Sasa kikubwa zaidi huyu jamaa katika sajili zote hizo hapo yeye kafurahishwa sana na usajili wa ujio wa Chama pale Jangwani. Umeona?
Ndiyo.
Ule usajili wa Chama akaona da, hii labda ni mitandao ya kijamii, labda ndo wanarusharusha zile tetesi, kwa sababu kila mwaka siku wanamsajili Chama alafu anacheza pande nyingine.
Ndio.
Sasa imekuja kudhihirisha kwamba bana, njoni wananchi tule keki ya Chama ilikopo tarehe ngapi ile juzi ile. Umeona? Sasa mwamba akasema mimi ngoja kwanza niende huko huko nikawakilishe kwanza niangalie, je kweli. Mwamba akapanda pipa katua. Huyo hapo.
Nataka umuulize kitu kimoja. Kitu gani ambacho kimemvutia sana mpaka akatoka Marekani kuja Tanzania?
Ah. Eyo ekuvwija itio nikindwani echo chekuvutie kufuma Marekani wakwea ndege ukadha mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya usajili wa kwe Chama.
Ah, sawa, mimi nagamba vino kwamba echo mimi nashukuru vidala kwamba Chama kwiza Yanga na nani uno Dube kwiza Yanga, mimi nafurahi sana kwa usajili watendile Yanga, mimi siupenda sana na waombea kwa Mnungu ili watende hivyo hivyo, yani kila mwaka watende hivyo hivyo. Kwa nashukuru sana.
Ah, anasema vipi?
Yeah.
Kwa yeye mwenyewe binafsi amefurahishwa sana na ujio wa Chama na ujio wa Dube. Umeona?
Yes.
Na uongozi wa Yanga wanaushukuru sana kwa jinsi walivyofanya. Umeona? Yani walivyojiwekeza na walichokifanya, na kila mwaka anazidi kuwaombea Mungu afanye makubwa zaidi ya hapo.
Okay, anaongea kitu gani kuhusu klabu bingwa msimu huu? Kitu gani kitaenda kutokea?
Eyo ekuvwija hena klabu bingwa Afrika. Yanga itonga hena klabu bingwa Afrika msimu nikindwani kine echo kine chinefumia.
Sawa. Klabu bingwa mwakani na uhakika kuguha ubingwa, yani chapambana mpaka chiguha ubingwa, na kwa Yanga vino harusi na uhakika chaguha ubingwa.
Anakwambiaje? Kwa klabu bingwa mwakani hana uhakika kwamba atachukua ubingwa, ila kwa Yanga sasa hivi jinsi ilivyojipanga watatia jamba jamba sana, lazima ubingwa uje nyumbani.
Sasa swali la kiuchokozi tu. Hivi Marekani alikuwa anakaa sehemu gani?
Ah, eyo kula Marekani kula handu wekiika mtaani.
Ah, naho mula Uswizi.
Ah, anasema kwamba alikuwa anakaa mtaa Uswizi.
Sawa, basi asanteni kwa muda wenu. Mimi nimeshukuru sana kuongea na nyinyi.
Ah, shukuru sana.
Asante sana.
Ah.